Bwana Yesu asifiwe. Bado Bwana Yesu asifiwe. Bado kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru sana kwa baba kunikaribisha mahali hapa kuweza kufika kwa ajili ya kuongea machache. Kwa majina ninaitwa David Mlangwa, ni mkufunzi wa elimu ya usalama barabarani, lakini pia ni mkufunzi wa udereva. Kama umeona hapo nje kuna gari ya kujifunzia udereva. Kwa hiyo nimekuja kwa wale ambao watahitaji kujifunza udereva, tunaweza tukaanza leo, si ndio? Gari iko hapo nje, mnaweza mkaanza leo. Kwa hiyo kama alivyosema baba, kuanzia kesho tutakuwa na semina ambayo itakuwa ni ya siku 3 tu. Semina hii inamuhusu kila mmoja ambaye anatumia barabara. Sasa labda niulize swali, ni wangapi ambao hawatumii barabara? Na nitawapa zawadi, tunyoshe mikono juu. Wapo ambao hatutumii barabara? Tupo wote tunatumia, eh? Wangapi tunatumia barabara? Tunyoshe mikono juu. Hata kutoka nyumbani leo kuja hapa kanisani umetumia nini? Barabara. Kwa hivyo ni vizuri kila mmoja kuja kwenye semina hii. Nitafurahi sana kuwaona wote mkiwepo, hata watoto. Kwa sababu watoto nao wanaenda shule wanatumia nini? Wanatumia barabara. Tunawaelekeza alama za barabarani, namna zinavyofanya kazi na vitu vingine. Ulize tu ni wangapi ambao wanatamani kuwa madereva? Tunyoshe mikono wanaotamani kuwa madereva. Nafikiri ni karibuni wote, si ndio? Na kila mmoja anatamani kumiliki chombo cha moto kama gari, pikipiki, guta, bajaji, si ndio? Kwa hivyo huwezi kumiliki hicho kitu bila kuwa na elimu. Njoo kuanzia kesho upate elimu ya siku 3 tu ambayo itakusaidia baadaye kuja kuwa dereva mzuri. Na pia ukihitaji kuwa dereva, basi tutakuunganisha tuone namna ya kukusaidia kupata moja kwa moja mafunzo ya udereva. Sawa jamani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuanzia kesho nitakuwepo hapa, lakini tukitoka kanisani hapa nitakuwepo kuwaandikisha wale ambao wanatamani kuja kwenye semina hiyo. Sawa? Tutaandika majina ili kuwakumbusha na namba zenu za simu ili kesho tuanze semina yetu, msimwangushe baba yetu. Sawa jamani? Nafikiri mama nilimfundisha gari, sijui kama anaendesha, sijui, lakini ni muda mrefu kidogo nilimfundisha gari. Tulikuwa hapo kanisa la KKKT miaka kama mitatu minne iliyopita. Kwa hivyo niwakaribishe kwenye semina hii, lakini kuna kauli mbiu yetu siwezi kuiacha, lazima niiseme tu. Sawa jamani? Nikisema makusudi makusudi, unasema makusudi tu kwa nguvu zote ili baridi iishe, sawa? Makusudi makusudi, bado sauti haitoshi. Makusudi makusudi, bado kidogo. Makusudi makusudi, kuchelewa kanisani, kutokutoa sadaka vizuri, kutokuja kwenye mikesha, kutokuja kwenye semina usalama barabarani. Kwa hivyo tusifanye nini? Mungu awabariki sana.
Haya, makusudi tu. Mwambie mwenzako makusudi tu. Hata kununa nuna ibadani ni makusudi tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba nisome hii barua alafu nirudi kwa hatua nyingine. Meru Driving School, PO Box 951 Arusha. Mobile iko hapo kwa kiongozi wa dini. Tunaomba uwatangazie waumini wote. Chuo cha Meru Driving ni chuo kilichosajiliwa kutoa mafunzo ya au dereva na kupewa kumbukumbu namba hiyo. Chuo hiki kinafanya shughuli zake kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani mkoa wa Arusha katika kutoa mafunzo ya usalama barabarani. Katika utafiti mdogo tuliofanya tuligundua kuwa elimu hii pia inahitajika kwa kanisa, kwani waumini pia wanatumia barabara na wengi wanamiliki vyombo vya moto. Hivyo ni muhimu sana upate elimu hii, maana Itawasaidia kuepuka ajali zitokanazo na uzembe wa kutozijua sheria za usalama barabarani. Mafunzo haya yatatolewa bure ili wote wahudhurie, ila kwa wanaohitaji vyeti vya udereva watachangia gharama nafuu kwa ajili ya vyeti. Kwa ambao watahitaji leseni au wanazo ila zimeisha muda wake, wataelekezwa njia ya kuzipata kwa urahisi huko TRA. Pia wanaohitaji kujifunza kuendesha gari kwa vitendo barabarani, magari yatakuwepo na watapewa utaratibu rafiki kabisa. Hivyo basi, kwa heshima kubwa tunaomba watangazie kuwa kuanzia Jumatatu tarehe 26 mwezi wa 5 2025 na kuendelea muda saa 10 kamili hadi saa 11 jioni, ni katika ukumbi wa kanisa la Pentekoste Jerusalem Mpya. Tunatanguliza shukrani za dhati tukiamini kuwa waumini wote watahudhuria mafunzo haya kwa utukufu wa Mungu. Tushiriki kulifanya kanisa kuwa salama dhidi ya ajali za barabarani. Mungu akubariki kwa mawasiliano hayo. Yesu asifiwe. Umeambiwa mafunzo ni bure, ila utaratibu mwingine vyeti, leseni na nini hivyo ni utachangia gharama kwa ajili ya kupata zilizopo tu. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza ukasema mimi sijajiandaa kumiliki gari leo, lakini hata kutembea barabarani unahitaji elimu. Kuna watu wanagongwa tu kizembe, ujue hata pa kuvukia ni wapi, ujue hata mavazi ya kuvaa usiku ni yapi. Na watu wanagongwa kwa sababu hawana hiyo elimu. Kwa hiyo itakusaidia wewe na utakuwa unawasaidia wengine. Si tulioenda driving, kuna vitu vingi unakutana navyo vingi. Kwa hiyo jitahidi upate elimu hiyo na itakusaidia. Driving si tulisoma mwezi mzima, so unapata hatua za siku 3, unaweza ukafanya kitu, basi kazi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu asifiwe. Na ni vizuri pia muda uzingatiwe, kwa sababu tutajali muda pia. Basi baada ya hapa nataka usimame kidogo